Previously on Interpol.
Who are you?
Bahati.
Nauliza wewe ni nani?
Ulitoka kule kwenye gospel ukaenda ukaja kwenye muziki mwingine ni kwa sababu umefuata pesa.
Tuimbie Mungu tena. So unaweza kuwa sasa hivi sifanyi nyimbo za kumwimbia Mungu, lakini naimbia watoto wa Mungu. Watoto wazuri wakifurahi kwenye klabu ni watoto wa Mungu.
Kuna show ulikuwa unafanya juzi, lakini I don't know ilifikia hatua ukavua koti ukamvalisha mwanamke lile koti lako ambalo ulikuwa nalo kwenye show pale. Yule mwanamke uliyomvalisha koti unamjua?
Unatafuta mambo ya mauaji au mambo ya wanawake?
Let us know if you'll be out on that. Okay. Your location again, two cars.
Mabibi na mabwana, karibuni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Kwa raha na usalama wako, tafadhali baki kwenye kiti.
My city, my town. This is how we do it, this is how we get down.
Ati drink, unakuja tu sehemu ya watu wameketi ati. Ndio mambo imechemka hapa kidogo naona. Hapa ndio tu.
KRG.
Mambo
Na why?
Mambo top.
Ofiti. Nilikuja inabidi tuongee tu tuzungumze alafu
Mwambie waita mletee drink, huyu ni mwana.
Nikuache alafu endelee. Sikuja kwa ubaya wala sikuja kwa tatizo.
Nimeogopa hiyo maneno.
Sawa, mleteni drink.
Drink wala hapana, wala sio na wasiwasi. Mimi I'm okay.
Sawa.
Yeah, mimi nahitaji tu kuongea na wewe alafu nimalize niendelee na shughuli nyingine.
KRG, wewe ni mtu ambaye hauna wivu kwa wanawake.
Sina wivu kabisa.
Kwa nini?
Nilishaumia mpaka nikachoka. Mambo ya mapenzi ilinifanya karibu niwe mwenda wazimu.
Maana yake ulikuwa na wasichana wengi sana ama?
Hapana, nilikuwa napenda sana.
Yeah.
Alafu unajua mimi ni mtu ambaye nikipenda, yani roho yangu, akili, Figo, kila kitu kinawaza tu huyo, mpaka maini inawaza tu huyo mtu. Sasa ukipenda too much, alafu huyo mtu akuzingue, unasikia dunia imekuwa mbaya. Ai, unaweza kuchukua kamba ujitie kitanzi. Unakumbuka hapana, hiyo sio dawa. Sasa unakaa, unapanga, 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 unapanga hesabu, unajaribu kuset maneno, una control, una control ule mtu akusikilizi. Sasa unasema ambapo mahali imefika sasa, kumbe mimi ndio mjinga. Nafanya kazi ile sifai kufanya, roho yangu kumbe Mungu aliunda isukume damu. Mimi nachukua roho yangu naanza kufanya vitu ya ujinga. Naanza kuweka mapenzi ndani, naanza kuweka vitu yenye haifai. Sasa hapo ndo shida inakuja sasa. Ndio kwa maana mimi nikasema sasa hii mambo ya dunia hii nafikiria tunapenda na akili sahi. Napenda na nini?
Na akili nyingi.
Na akili. Ndio huyu mtu akienda aniwache mimi naweza kusurvive. Sasa hapo ndo niko.
Aha.
Lakini napenda lakini na akili. Siweki roho na kila kitu na ma feelings na nini, siweki hiyo style. Niliona nitakuja kuwa mwenda wazimu.
Kule Tanzania kuna wasanii wengi sana kule. Na kuna record label tofauti tofauti tu zipo kule. Kuna Kings Music kule. Kuna Bad Nation, kuna WCB, zipo nyingi sana.
Yes.
Wapi ambako ulitamani kufanya kazi na mtu yoyote ambaye ikashindikana?
Rayvanny alikuwa Wasafi.
Wasafi.
Nimeshafanya kazi naye, so hatujazinguana. Haya,
Lakini kwa Diamond imeshindikana.
haijashindikana, mimi sijawahi kumfuata tena, nataka tufanye muziki. Sijawahi, kwa sababu mimi ni msanii mkubwa sana hapa Kenya. Sasa mimi yeye namuona tu yuko busy na maisha yake basi. Sijawahi kumfuata ninaomba collab naye, sijawahi. Lakini Darassa nimefanya kazi naye, tumefanya kazi fresh.
Nimeona.
Nani mwingine? Tuna project na Marioo lakini hatujafanya kwa sababu producer wake producer wangu pia. Alafu Ali Kiba tulikuwa tunafaa kufanya kitu, isipokuwa hiyo siku mimi nilikuwa sijisikii vizuri, alafu mtoto wangu akaugua, nikatoroka studio, mimi nikaenda nyumbani kumhudumia.
Shughuli ikaishia hapo.
Shughuli ikakuwa imekatikia hapo, lakini tunafanya tu kwa sababu si bora tuko hai, ndio kitu ya muhimu. Kama kitu kinatuhusu, kinatuhusu tu.
Tafanya tu.
Tutakuja kufanya siku moja.
Unachukia sana wasanii wa kibongo eh?
Siwachukii, lakini wanazungua, wasanii wa bongo wanazingua.
Wanazingua nini tena KRG?
Yaani msanii wa bongo anachokesha.
Why?
Ukipanga kitu naye, yani ndio muelewane, yani wanaleta mambo mengi. Yani kitu kidogo inakuwa mlima. Sijui kama ni shida ya pesa ndio iko mingi Tanzania ama ni nini, kwa sababu yani wanaona hii ndio mwisho wa mawazo, kama hii sitapata hela hapa tutakufa mtu sasa. Hiyo ndio ile mimi naona. Mpaka nikasema sitaki tena mambo ya kufanya na wasanii wa Tanzania muziki. Lakini tena wengine ni rafiki zangu kwa sababu tuna ushikaji, inabidi tu kwa sababu ya kazi tu ndio tutafanya, lakini wanachokesha.
Yeah. Ni kweli? Mno.
Wanachokesha sana. Nadhani maproducer wa huko wanachoka sana na hata mafans wanachoka sana. Wanaimba vizuri lakini nadhani wako na uswahili sana. Sijui kama unajua nikisema uswahili.
Nakuelewa.
Mambo ya hivi kona mingi na kusengenyana na nini na fitna na wivu na nini.
Kona kona nyingi.
Yaani huku mbele wanachekeshana, buga we mzuri, chini usifanye kazi naye. Huyu umenielewa? Yaani wako hivyo, wako na uswahili sana.
Shida hii.
Hiyo ni shida kubwa sana, kwa sababu ukipata mtu ni Mswahili aoni pia ukipata na yeye atapata. Hiyo ndio ile kitu waangalii.
Win-win situation.
Ye, sasa anaona huyu akiwin atanipita. Lakini hapana bro, acha kuangalia hivyo. Angalia nikitoa kitu na wewe kitanisaidia na wewe kitakusaidia. Shida ya dunia si mimi na wewe, ni njaa ndugu yangu, ganga njaa tule sisi wote. Shida ya dunia si mimi na wewe. Unaona kama mimi kwenye kliki yangu, unaona kama hapa si kwangu, ni kwa rafiki yangu.
Yeah.
Lakini tuko na authority over here because of what? Ni ya rafiki yangu, ni kama ni yangu. Huwezi kuja kunizingua hapa. Umenielewa? Pia akienda kwangu pale pale pembeni pale ni kwangu. Akienda hapo ana power hapo, ana enjoy kwa sababu ya nini? Ndugu yangu akiwa nayo, niko nayo, unanipata. Mimi nikiwa na kitu, hata hizi gari zangu zikiwa hapa, rafiki yangu akizihitaji muda wote, ni simu tu, halo ni aje? Ni set ni controlie mambo moja mbili. Na mcontrolia faster.
Nenda.
Naenda piga shughuli, kitu ya muhimu ni watoto wetu waishi poa, sisi tukae fresh. Si sasa mimi nianze kumfanyia ndugu yangu star. Ati fulani ni star. Star, star kitu gani na unateseka, unahangaika, huna hata pesa. Ustar ni ukuwe na pesa. Yaani kwenye account hamna uko na milioni kama 100 ya Kenya, 200.
Inasoma.
Yaani hiyo ni ya kuchezea. Mama akikuzingua unamtuma kama Seychelles huko aende akakaa huko aache kusumbua sana akipiga kelele wakati wa mwezi ukifika. So unajua anaona siku zile tano za akianza kuzingua anaingia ndege hapo pale unamwambia mpelekeni mama mbali huko, sitaki kumuona sasa hivi. Unachukua mwingine una enjoy kidogo hapa. Akija unamwambia wewe toka, mama amerudi. Mambo mwenye nani? Hiyo ndio maisha.
Hiyo ndio maisha kweli? Huoni kama ni shida hiyo?
Ndio.
Huoni kama utatengeneza ugomvi hapo?
Shida gani? Hapana, si ni hela ndugu yangu inaongea. Kwani hela ni ya kufanya nini? Mbinguni huko haihitajiki hela kabisa, zote tutamalizia hapa hapa. Huko ni kulamba tukaasali kidogo na maziwa na dance mpaka asubuhi. Tena hakuna mambo ya corruption, hakuna mambo mingi. Ni kanguo tu ya white una vibe tena hata tujui mfundi kama atakuwa anajua kushona vizuri ama tutaenda tu kama na vitambaa tujifunge hivi. Hakuna mambo mingi huko mbinguni. Kaasali kidogo, ukichoka tu ni kuimba tu Bwana Yesu ni wewe mpaka mwisho. Kwa Wakristo. Kwa Waislamu wanasema Muhammad na mambo yote mpaka haya, na pande hii pia Wahindi Buddha mpaka mwi.
Mwisho.
Si ni sawa bro? Yaani hapo ndo utaelewa pesa haitumiki huko.
Nakuelewa.
Sasa kama uko na hela ndugu yangu, usijichokeshe na mambo mengi. Unakaa kama ni una enjoy maisha, tumia vitu. Kama ni simu, tumia simu ifanye kazi yake. Si eti wewe unamuona rafiki yako huko unaanza kusema Shee! Shee! Una shout, unataka kumuita. Pige simu, rahisisha mambo ndugu yangu, vitu vilikuja vitusaidie, wewe unataka kuwa mwenda wazimu. Mpigie simu. Saa hii tunafanya kazi rahisi. Nataka kufanya muziki na mtu mwingine ananitumia tu kitu, mimi nasikiliza namwambia kali. Mimi naingia studio yangu na huwa hapo namtumia kwenye email. Ke, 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 ke. Si lazima nitoke huku mimi niende Nigeria, niende nikakaa huko nikule hiyo chakula yao mbaya. Mimi sitaki hizo vitu zinavurutika hivi. Ya nini? Niume kichwa yangu bure.
Shida.
Shida ya nini? Nilipe tiketi ya ndege tena hii ndege tena niangushe. A nini?
Hautaki.
Teknolojia imekuja kurahisisha mambo. Mimi nakuja na kaspika yangu, mimi namaliza. Email pa pa video, unataka tuonane ama tuonani? Tuonane. Haya wewe kwenda kwenye green screen. Fanya hivi, fanya hivi. Mimi nafanya huku. Wa wa. Pa pa YouTube pam dance. Watu wanakula ka dance dunia mzima. Tumeua. Wewe fanya show huko na mimi nichukue hela huko. Tutakuwa tuna mambo iende haraka. Ndio kwa maana mimi na waziri watu wengi maarifa kwa sababu wanataka kuleta feelings kwa kazi. Feelings pelekea mama yako na girlfriend. Hapa town ikija kuja na ubongo tu, tutakwambia vitu vya kufanya. Sasa ikifika. Umenielewa?
Ila ubongo ndio unahitajika.
Kuja tu na ubongo na nguvu kidogo. Lakini kama unataka kubeba majimu no problem, ni shauri yako hiyo na watu wa kwenu. Sisi hapa kuja tu na akili na feelings, usilete mingi. Tutakufunza vile utafanya hivi, utafanya vile. Si ni tunatafuta hela. Tutakuonesha mambo yote. Tena ukipata nitakwambia vile utafanya ndio zisiibiwe tena, kwa sababu hela unajua ukiweka benki pia zingine zinaweza ikaibiwa. Kuna mneja toka ya kuja imeenda yote.
Vile vile.
Wewe umehangaika hapo hata ukulagi, unakula sukuma ya mchemsho. Hata una save pesa, mtu amechukua yote na kufanya tu hivi. Mambo ikachemka.
Bora uitumie.
Sasa kula kidogo, enjoy kidogo, weka ingine kwenye ardhi, weka ingine kwenye biashara. Bas, somesha watoto vizuri, na wewe pia jipambe, vaa nguo za hatari, hapana vaa hizi vitenge za ujinga.